Kipindi cha Becky kinazidi kuwaka moto zaidi na zaidi. Naomba unipe sikio lako nikakusimulie kile na kila kitu ambacho kitaweza kufanyika katika kipindi cha kesho. Naam, tutamwona jamaa wetu pale anaitwa nani, Sanchez, akifanya shughuli zake tu polepole polepole kidogo hivi analetewa sharubati na nani? Na nani? Analetewa sharubati na Tito. Lakini tunaona jamaa wetu Sanchez anakataa hiyo sharubati ama juice ukipenda. Anamwambia yeye, anamwambia wewe unadhani mimi nimezoea starehe zozote, starehe tu kila saa. Like akamwambia hana haja, hana haja na hizo sharubati. Yeye kama ako na shughuli na yeye awachane tu na yeye. Tito anamwambia bana manze, sina maneno na wewe. Nakuletea tu hiki pia ukaweze kujisikia manze. Alafu iza manze, mimi najua nilikukosea lakini kila kitu yenye nafanya ni juu ya job manze. Nimepata tu job hivi karibuni. Sasa unataka ipotee manze. Vile vile Sanchez akamwambia wewe endelea tu kum heartbreak vile unataka manze, wewe endelea. Sasa Tito akadhani huyu anaongelea mamake Lexi. Sasa Sanchez akamwambia mimi siongelei mamake Lexi. Mimi naongelea Becky. Unafanya hizi zote ili kum heartbreak, Una heartbreak Becky. Ama ulifanya kimakusudi. Ndio maana yake saa Tito akamwambia mimi manze kitu nalinda hapa ni kazi. Ndio nimepata tu juzi kazi. Kidogo hivi pale kwenda muona landlord. Landlord anabisha kwa mlango ingine hapo kidogo hivi. Mo na nani na Becky wakatokea nyuma wakakutana naye kigafla. Mo akaanza kumubishia. Wewe mbona tesa sister yangu? Mbona tesa sister yangu? Mbona tesa sister yangu? Becky anajaribu kusema Mo tulia bana, Mo tulia. Becky akamwambia landlord, iza iza manze, iza manze. Na nani landlord akamwambia huyu ndio sister yako si ndio? Kwanza nyinyi uko na siku mbili unafaa kuwa umetoka kwa hiyo nyumba. Inafaa kuwa umetoka kwa hiyo nyumba. Landlord anamwambia Becky amechoka na tabia zake, ya kwamba Becky anahanyahanya, isitoshe anahanyahanya na mabwana za watu. Kwa hivyo apende asipende atahama katika hiyo nyumba. Atahama katika hiyo nyumba. Becky anashindwa ni nani huyu landlord anazungumzia? Huyu anaweza kuwa ni nani? Mpaka anamuuliza Mo, anaweza kuwa nani huyu anachochea huyu landlord? Becky anasema ama ni Trisha. Upande mwingine tunamuona Ango anaingia huko kwa mansion na hasira. Anakuja anataka kumkuta Lexi. Kidogo hivi tunamuona Tito anamzuia. Tito anamwambia mzee, mzee tulia, nini mbaya? Ango anamwambia hebu niachilie. Moses anamwambia hebu niachilie nikaende kumkuta huyu msichana. Huyu mtoto ananichezea sana. Kuja hapa, kuja hapa Lexi. Lexi kidogo anakuja. Mzee anamwambia Lexi, unajua ni wrong sana vile ulifanyia huyo lawyer. Ungekuwa umeshikwa ama umeshtakiwa wewe. Lexi anamjibu anamwambia hiyo ni vitisho baridi. Kama ingekuwa ni kunisue, ingekuwa mmenisue kitambo sana. Wache kunitishia hapa ati oh bla bla oh. Ango akamwambia ujue ni mamako ndiye alikuokolea. Despite hizo vitu zote ulimfanyia, yeye ndiye amekuokolea. Lexi anamwambia oh I'm touched, nimeshika. Yani like ameguzwa sana na hilo. Like anaongea kimadharau. Moses anamwambia kuna kitu ingine apart from Junior kukaa hapa ndiye inafanya una mistreat watu hivi. Kuna kitu ingine kidogo hivi Lexi anaitisha pesa hapo kwa Tito, ni kama change yenye ilikuwa imebaki. Anachukua hizo pesa na anampiga kwa kifua nani? Mzee Moses, na kumwambia kwamba nenda ukanunulie Trisha flower. Makosa. Nenda ukanunulie Trisha flower ama maua ukipenda, na akaingiza kwa mfuko. Mzee akamwangalia akashindwa, huu mtoto rada yake ni gani? Huu msichana mambo yake ni gani? Mzee akachukua hizo pesa na kumwambia, nilianza kutafuta hizi pesa kabla hata ya wewe kuzaliwa. Kwa hivyo hakuna kitu ambacho unaniambia hapa. Na akazirusha chini na akamwambia utumie akili, na akatoka. Baada ya mzee kuondoka, Lexi anamwambia nini mbaya na wazee wa siku hizi? Kwani hutaki kununulia mresh flowers? Mpaka Tito anashangaa tu. Tito anashangaa. Huku Sanchez pia akishangaa.
Kumbuka haya matukio yote Sanjeza anashuhudia, Tito anashuhudia na Lexi mwenyewe akaondoka akarudi ndani ya mansion. Makosa. Sanjeza anashtuka tu. Nakwambia hapa mambo imenoga. Tukirudi upande wa Lexi, upande wa kina Becky na Mo na landlord. Tunamuona landlord anapiga simu kidogo, Mo anamwambia azuie kupiga, anamuomba radhi. Alafu Mo anamwambia manze, huyu si wewe. Naulizaje, kuna mtu mwingine anakuchochea? Kuna mtu anakuchochea mahali? Becky pia anasupport, anasema by the way, kuna mtu anakuchochea? Landlord anasema aje? Hakuna. Kidogo Mo anatoa pesa. Landlord kuona pesa akatoa kalambalamba ulimi. Akawaambia enyewe kusema ukweli kuna mtu, lakini sitawaambia ni nani. Sitawaambia ni nani. Lakini ile kitu mnaweza fanya, ondoeni huyo mama kwa hiyo nyumba, ndio mtakaa na amani. Makosa. Ondoeni huyo mama kwa hiyo nyumba, ndio mtakaa na amani. Landlord anawaambia hivyo Becky na Mo ya kwamba waondoe huyo mama. Huyo mama nani? Ni mamake Lexi. Then kumbuka tunajua sote tunajua ya kwamba ni Lexi ndiye anafanya hizi story zote, lakini hapa Mo na Becky hawajui. Kwa hivyo wakaanza kufanya elimination method, hesabu ya elimination method gani hiyo? Wakaanza kusema, je, Sanjeza anaweza fanya hivyo kweli? Hapana, huyo hana pesa. Tito anaweza fanya hivyo kweli? Hana pesa. Nani mwingine anaweza? Trisha sasa amesota. Nani huyo amebaki? Wote wakasemea pamoja Lexi. Makosa. Kwa hivyo ni Lexi kumbe ndiye amekuwa anafanya hivi. Upande mwingine tunamuona Junior ana drop maji zake kama kawaida. Hiyo ndio kibarua yenyewe hufanya. Kijana mpaka hata muscles zimeanza kukuja juu anainua mitungi kuinua, anasukuma mkoko kusukuma. Kijana barobaro ako ndani ya barabara ya mkokoteni. Nakwambia anafikiria tu, anasema hii maisha jamani, mbona destiny inanitesa hivi? Mbona inanifikisha hapa hivi jamani? Mbona hii maisha inakuwa hivi? Kidogo simu inalia. Nani huyo anapiga? Trisha. Trisha anaanza kumwambia, hey boo, manze nimemiss bass yako, nimemiss sauti yako, yani hiyo sauti bass. Nani anamwambia hebu acha hiyo mchezo zako hizo. Na amekwambia unipigie simu. Ai babe, aki nakumisi, nimemiss sauti yako. Nani anamwambia usiai nipigia tena. Okay, Trisha akamwambia jokes aside, umefikaje hizo story na divorce? Umefikaje story na divorce? Junior anamwambia kama ni story na divorce, mimi nitakupa siku nitataka. Umesikia? Ati sasa huyu hutaki kunipea divorce alafu mimi nataka kuolewa. Kwanza hata saa sina haja na hizo mali. Sitaki hizo mali. Junior akamwambia, okay sawa, kuna kitu moja sijasahau. Niliambiwa wewe ndio ulihusika na kifo cha mama yangu. Tunamuona Trisha anashtuka. Alafu anamwambia sasa umeanza mambo ya kublackmail? Umeanza mambo ya kublackmail? Kidogo simu inakatika. Junior anaendelea na kazi yake. Sasa hapa Trisha ako na wasiwasi kwa sababu anajua ni Junior ni kama anajua hii story. Na sasa itakuwa ngori. Hapa itakuwa ngori. Kidogo hivi simu inalia tena. Junior ana receive na hasira. Oh, kumbe ni mamake Lexi ndiye anampigia. Anamwambia ukoje? Niko fiti, nafanya tu kazi yangu hapa, na sukuma sukuma tu at least ends zikaweze kumeet. Kwa hivyo na unaweza pitia kwa Becky jioni ukipata nafasi. Hivyo ndo mamake Lexi anamwambia. Junior anasema sawa, kama ni hivyo mimi nitatokea, haina shida. So tunamuona Junior anaendelea na kazi yake pale, anapeleka mtungi, anapeleka yani mkokoteni, anaenda kudrop maji. Kumbuka ameambiwa ya kwamba aende jioni kwa Becky akutane na mamake Lexi. Naam. Kwa hivyo hivyo ndo mambo itakuwa kesho ndani ya kipindi cha Becky siku ya Tuesday. Tarehe ni ngapi? Tarehe ni ngapi? Tarehe ni 17. 16 I mean, sorry. Tarehe ni 16. Tutoke hapo tumkute tena Mo na nani?
Mo na Becky ni wakati wameongea na landlord, sasa wakapata suluhu ni gani, wakajua ni nani anafanya hizi maneno, ni nani? Lexi. Alafu Mo anamwambia Becky, Becky ni aje? Mi huku show achane na stori za huu madha utakaye kusikia. Ama unaonanga ni aje yani? Mbona wewe unapenda kunilenga hivyo? Eh? Becky anamwambia, manze si hivyo, eh? Sifanyange hata makusudi, eh? Lakini nakuomba kitu moja Mo. Mi nataka uachane na hiyo kazi. Uachane na hiyo kazi manze. Usare na hiyo kazi. Ati? Niachane na hiyo kazi? Eh, uachane na hiyo kazi. Hivyo ndo Becky anamwambia Mo. Hey, wewe una jokes wewe. Yaani niwachane na kazi na vile hii kazi hivi hukusaidia. Eh? Wewe sahi kwanza huna kitu. Mimi unaniombanga kitu na kuokolea. Mbona unaniambia niwache kazi? Huyo ni Mo anamwambia. Kwa hivyo the reason why Becky anamwambia Mo aachane na hiyo kazi ni kwamba now that ako karibu na Lexi, anaweza kuwa anamsupport kwa hizo vitu anafanya. Like Mo anaweza kuwa anafanya nini? Anambetray Becky. Hivyo ndio vile Becky anamwambia Mo. Mo anamwambia hapana. Mimi kwanza ilisemekana nikae pale ndio nikaweze kuwaletea info. Inakuaje mimi nikubetray wewe ni sister yangu? Mo anamwambia hakuna vile nitaacha huko life fiti alafu nikuje tufinyana hapa watu watatu. Becky anamwambia unajuaje? Si ni watu wazii. Tunaweza fanya hustle yoyote na tukae sawa. Mo anamwambia never never. Makosa. Becky kusikia hivyo anamwambia Mo enyewe mom was right. Mo anaweza betray mtu juu tu ya pesa. Alafu tena mpenzi mtazamaji, hayo mazungumzo yao hayakuishia hapo. Yaliendelea na ikawa worse. Guess what Becky told Mo? Akamwambia hiyo tabia yake ndio ilifanya madhe akadedi. To make matters worse, baada ya Mo kujua ya kwamba baba ya Becky si real father wake, wali end up kufanya mambo mabaya, like tabia mbaya. Makosa. Like Becky anamwambia unadhani Mo sikuwa najua? Nilikuwa nikinyamazia hii maneno for long na sikuwa itaka kukuambia. Kwamba Mo na Fadhe walikuwa wanafanya hizo maneno wakidhani ya kwamba Madhe hatajua kwa sababu alikuwa anaugua kansa. Lakini baadaye Madhe alikuja akajua ukweli. Na hivyo Madhe ikabidi achore hizo story. So tunamwona Mo anamshika Becky na kumwambia anyamaze. Becky anamwambia mbona ninyamaze na ni ukweli? Mbona ninyamaze na ni ukweli? So tutaona Becky amejawa na hasira sana mpaka anamwambia Mo ya kwamba amefight so many battles na kwa hivyo hamuhitaji Mo anymore kwa maisha yake. Mo maskini wa Mungu anaachwa pale na Becky ya kwamba Becky hamuhitaji tena kwa maisha yake. Hii ni kwa sababu Becky amejaribu kumwambia awache kazi huko kwa mansion, lakini Mo hataki, anasema haezi acha hiyo lifestyle tamu alafu aende kuteseka huko na watu watatu kwa nyumba huko kwa mabati. So Becky anaamua kuondoka. Haya, upande mwingine tunamuona mzee ni wakati anaingia kwa nyumba. Anaenda kukutana na kipenzi chake Trisha pale. Wakati anaketi tunamuona wanakuwa na mazungumzo kidogo. Tunamuona mzee anamwambia kuhusu hiyo transfer ya hiyo mali. Ya kwamba anajaribu kutransfer hizo mali ziende kwa nani? Kwa mamake Lexi, lakini mamake Lexi anaonyesha hana interest na hizo mali. Kwa hivyo tunamuona Trisha anafurahi sana, but mwanzo mwanzo alikuwa na wasiwasi kwa sababu anasema nilikuwa nataka nitransfer hizo mali zote ziende kwa nani? Ziende kwa mamake Lexi. Kumbuka Trisha alikuwa amemuuliza na ako na plan gani na hizo mali. Unaona? Ndio tujue, ndio sasa tujue huyu Trisha kumbe kukua kwa karibu na huyu mzee si ati nini, ako huko juu ya mali. Lakini wakati mzee alimention ya kwamba nani hana haja na hizo mali, itabidi tu ameacha. Tunamuona nani ana smile mpaka anamwambia basi atamzalia mtoto akaweze kurithi hiyo mali. Kidogo wanachukuana wanaenda kwa bedroom, sijui ameenda kutafuta mtoto Tutakuja kujua. Upande mwingine tunamwona Junior anakutana na nani? Na mamake Lexi. Mamake Lexi anamwambia, you know what Junior, ile kitu nilikuwa nimekupromise nimefaulu. So kuna kiasi cha pesa nimepata hapa, I hope kitakusaidia. Kidogo tunamwona anachukua bahasha na kumpea. So Junior anapewa kibahasha pale, ndani yake kiko na manoti jamani. So kijana huenda anaenda kutafuta nyumba yake. Tunaona anatabasamu na kumhug madhe. Kidogo hivi tunamuona Becky anaingia. Becky kuingia hivi mamake Lexi anamwangalia. Kidogo Junior anaangalia Lexi. Anaangalia Becky. Becky anaangalia nani? Anaangalia Junior. Na Junior anaamua kuondoka hata bila kuongelesha nani? Becky. Becky anashuka chini, anaingia na anaketi chini. Mamake Lexi anamwambia alikuwa amekuja tu kunisalamia na aende. Lakini Becky hazungumzi. Mpaka mamake Lexi anashindwa rada yake ni gani? Becky anamwambia, you know what, ni mtoto wako ndio ako behind all this. Ati nini? Mtoto wako ndio ako behind all this. Mtoto wako amelipa landlord akaweze kutuondoa hapa. Na hii ni kwa sababu yako. Mamake Lexi anashindwa. Guy. Yani alishindwa hata cha kuongea. Lexi. Lexi ndiye anafanya hii maneno. Yes, ni Lexi. Upande mwingine Mo anakuja, anaingia huko kwa room yake, anaketi, amenuna. Mo amenuna na kwambia hata asemezeki. Kidogo anaanza kukumbuka hizo maneno yenye Becky amemwambia manze. Manze zinamhurt. Becky alimwambia mafakti zingine hapo hazimbambi. So tunamuona Mo hana amani. Mo hana amani hata kidogo. Tunaona wakati ametulia tulia pale huko akikumbuka zile maneno, tunamuona Lexi anakuja. Mo hapo amejam. Lexi anakuja. Anamuuliza rada, nilikwambia usikawie huko, mbona umekawia? Mo ameangalia tu chini. Nilikwambia usikawie huko, mbona umekawia? Mo azungumuzi. Akamwambia ni aje, unajua aje Lexi, endelea tu na kile unafanya. Endelea tu na kile unafanya. Hate? Lexi anamuuliza. Endelea tu na kile unafanya. Endelea kutorment Becky. Endelea kumhurt kabisa. Hadi nitakupea backup na kila kitu yenye niko nayo. Lexi akamwangalia. Lexi alikosa cha kufanya. Hate? So Lexi hapa akaona ni kama amegundulika. Akaona plan zake zimejulikana. Kwa hivyo Lexi, Mo, maisha yako yako hatarini. Chunga sana. Manake huyu mdada ni hatari sana. Tukitoka pale tutaona upande mwingine Becky na Amelia ama mamake Lexi ukipenda wako gizani jamani, wanatumia candle pale. Landlord amekata stima na hata inasemekana amekata maji. So tunamuona mamake Lexi anampigia nani simu? Anampigia mzee Jabulani. Anajaribu kumwelezea vile hali iko huko, vile mambo yako. So Amelia tutaona akimwambia Moses Jabulani ya kwamba Lexi ndio ako behind all hizo story zote. Huyo landlord wakati alikuja na kila kitu yenye imeendelea ni Lexi amesababisha. Mpaka mzee anasema that girl is so wicked. Huku unajua ako kwa kitanda pale huyo mzee, so nani anahofia Trisha anaweza kuwa anasikia. So wakati anaongea kwa simu, hey, he's not comfortable, like hana amani kabisa. So anakatiza hata hiyo conversation na kumwambia kwamba kuna kitu anataka kufanya, wataongea asubuhi. Kumbe huku nani anasikia? Nani huyo? Trisha. Kumbe hizo maneno anasikia. Huku upande mwingine tutamuona Mo hayuko sawa. Wakati analala anaota tu Becky, anaota vile Becky alikuwa anamwambia hizo maneno. Hizo maneno zinamkera sana wakati Mo ako kitandani. So hayo ndio mambo ambayo yatafanyika kesho, ama ni leo unatazama, leo Tuesday ama kesho Tuesday, Nategemea ni time gani una watch hii video ama huu uchambuzi ndani ya Beki Citizen TV utaona hayo yote ambayo nimekusimulia. Naomba tu nipe zawadi moja, nipe like na unipe comment, uniambie kwa hiyo story yote unaonaje, uko na maoni gani kuhusu hiyo story yote, unaona hii kipindi inaelekea wapi? Ndio kama inaanza yani, matukio baada ya matukio. Thank you so much. Amekuwa wako hapo hivi Tom Roberto, ndani ya Tom Roberto TV. Tuonane na tupatane kwa video nyingine siku ya Jumatano. Bye bye, kuwa na wakati mwema.